Na kazi ya maarifa ni kuboresha na kustawisha vitu alivyobeba mtu katika kusudi la Mungu. Huwa nawaambia wachungaji, chuoni hakuna uchungaji. Uchungaji unao wewe, unazaliwa na Mungu ndani yako, unaenda ni mchungaji. Kule chuoni unakuta mafunzo ya uchungaji, hakuna uchungaji. Shuleni hakuna uhakimu, kuna mafunzo ya uhakimu. Hakimu ni wewe, unaenda ni hakimu, halafu ile elimu inaboresha na kustawisha ule uhakimu ulio nao. Ukirudi kwenye jamii ya watu unatumika kwenye kiwango stahiki kama Mungu alivyokukusudia. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Kuna watu wamekusudia kwenye masuala ya vyombo vya muziki. Kipote akianza kusikia kinalia, shughuli zake zote zinaahirika, safari zinakatikizwa. Na kuna mwingine akianza kusikia gita, kila kitu anaacha pembeni. Mimi na wewe nini? Sio usikie somo hilo somo. Sasa kwenye majumba ya watu muziki huko unapiga, unaanza kuniambia nisikilize somo, imefanya nini? Eneo lake limefika. Eneo lake limefika. Na nilikuwa nashangaa. Furaha ilifika ndani ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo ukikaa kwenye nafasi aliyokusudia Mungu, unatumika huko unaifurahia. Haijalishi wengine wanaikasirikia kiasi gani, wewe unakuwa unaifurahia. Unakuwa unaifurahia. Unaweza ukafanya kazi ambayo huifurahii, ila tu ikakupa faraja mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi. Ila ukiwa ofisini unafanya huku unalia. Ukisikia kengele ya mgomo, wewe ni wa kwanza. Mshahara wenyewe mdogo, makazi mengi. Kwani nani alikupa hiyo kazi? Si ulitafuta mwenyewe? Kuna vitu ndani vinagoma. Ukikaa kwenye hicho kiti kinakwambia hapa sipo. Hapa sipo. Hapa sipo. Na hatujui. Hatujui. Sasa Mungu anataka tuulize kwake, tujue mambo yaliyofichika ya kina ambayo ukitazama kwa macho hivi huwezi ukayaona. Mpaka neema ya Mungu na kwa macho ya Roho ndio unaweza ukaona. Ndio unaweza ukaona. Ndio unaweza ukaona. Mgeukie jirani yako. Mwambie ulikusudiwa ufanye nini ukiwa duniani? Amekwambiaje? Tuzungumze, amekwambia. Kwa kuna mtu mwingine anasema, mimi sina kazi, mimi ni mama wa nyumbani. Unakuwaje huna kazi kwenye sayari ya kazi? Na sio kwamba huna kazi, ila ni kutokujua. Majukumu yamegawanywa. Majukumu yamegawanywa, hayako sawa. Hayako sawa. Kuna mtu anasema mimi ni mama wa nyumbani. Nisikilize, hakuna aliyeumbwa au mama wa nyumbani. Ila unaweza kukusudiwa kwa kwenye masuala ya familia na usijue. Unaweza kukusudiwa kwenye masuala ya familia na usijue. Kusudi la Mungu kwa Mariamu ilikuwa kwenye masuala ya familia. Malaika anatoka mbinguni anakuja kumwambia masuala ya familia, utamzaa Yesu. Na anasema dunia yote itaniita mbarikiwa. Angalia anaitwaje mbarikiwa kwenye eneo hili. Kwenye masuala ya mtoto. Amen. Alafu na nyinyi wa baba kila siku sasa huyu ni mama wa nyumbani. Sikilize. Unaweza kuona ni mama wa nyumbani kwa sababu hakuna hela inayoingia mwisho wa mwezi kama wewe. Ila majukumu alionayo ni makubwa.
Amina.
Sasa tuulizane. Tuulizane tu pole pole. Pole pole. Kama mama anaweza akakwambia majukumu yangu yamekuwa makubwa, nataka msichana wa kazi. Niambieni kweli, yule msichana wa kazi analipwa halipwi? Analipwa kwa majukumu ya nani? Analipwa kwa majukumu ya nani? Si ni ya mama? Eh? Sasa bosi wa huyo msichana ni nani? Eh? Bosi wake ni nani? Eh? Baba, mama. Mama.
Anaajiriwa, analipwa mwisho wa mwezi hela, inategemea na makubaliano. Nataka niwaulize wa baba, anayetakiwa kulipwa hela nyingi ni nani? Kama ana kazi, hana kazi. Sasa kama anaweza majukumu yake ya kaajiri na anapewa hela, ni mama wa nyumbani huyu mtu? Mimi nawauliza, ni mama wa nyumbani? Kwa hiyo ana majukumu mengi kuliko unavyofikiri, mpaka wafanyakazi wameongezeka. Semeni amen kama mnakwenda pamoja. Kila mmoja ameumbwa afanye jambo alilokusudiwa na Muumba, na kuna vitu vimefichika humo ndani, kuna vitu vimefichika humo. Kuna saa tunagombana kwenye uwanja wa kazi, wakati kwenye kusudi la Mungu hakuna muda wa kugombana. Duniani sio uwanja wa migogoro, duniani ni uwanja wa kazi. Na shetani alijua kazi ya sayari ya dunia ni nini. Wanaingiza mtafaruku ndani ya watu, mtu na mtu wanakaa wanaanza kugombana ili wapoteze muda wa kazi. Muda wetu umehesabiwa na tuna muda mdogo mno. Tunahitaji kufanya kazi tuliyokusudiwa. Kwa hiyo kutegemeana namna tulivyogawanywa majukumu. Ukiwa kwenye masuala ya jamii, mtumikie Mungu hapo. Ukiwa umewekwa kwenye masuala ya serikali, mtumikie Mungu hapo. Ukiwa umewekwa kwenye masuala ya kiroho, mtumikie Mungu hapo. Na huwa tukikutana na wachungaji kwenye semina zao, nawaambia mtindo wa kukaa mnasema nyinyi ndio watumishi wa Mungu peke yenu, mkome. Kwa sababu hii dunia ni uwanja wa kazi, kila mmoja ni mfanyakazi. Sasa inategemea Mungu amemweka wapi. Amen. Kuuliza kunatoa taswira ya vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida, vinakuwa wazi, vinakuwa wazi. Na Mungu alikusudia tangu mwanzo mwanadamu awe anauliza kwa Mungu muumbaji. Kwa nini? Yeye ndiye anayejua yote kumhusu. Unaweza ukaenda ukauliza kwa baba, unaweza ukaenda ukauliza kwa mama, mama nisomee somo gani? Nakwambia unajua mama, mwanangu nilikuwa napenda kuwa daktari. Yaani wazazi sio waliacha kunisomesha, lakini nilikuwa napenda kuwa daktari. Somea udaktari mwanangu. Huo udaktari ni wa kwako. Mtoto ana cha kwake. Sisi maisha ambayo unatakiwa yaishi wewe. Adui akaingilia kati, akakuvuruga. Unampaje maisha ya kwako mtoto? Mwanangu mimi askari, enzi kazi yangu. Kwenye masuala ya kusudi la Mungu hakuna kuenzi kazi ya mtu. Kila mmoja anajitegemea. Tuko tunaelewana watu wa Mungu? Kila mmoja anajitegemea. Ndio maana duniani kila mmoja ni wa pekee. Kila mmoja ni wa maana. Uko peke yako duniani, hakuna anayefanana na wewe. Mtakuwa watoto watano kwenye tumbo moja, lakini kila mmoja ana upekee wake. Nilikuwa nashangaa mpaka watoto mapacha wanaokaa kwenye yai moja wana vitu wanafanana, lakini kuna vitu hawafanani. Wewe uko peke yako. Wewe ni wa maana. Wewe ni wa tofauti. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Sasa kuuliza kuna umuhimu mkubwa sana. Kuna faida nyingi sana za kuuliza kwa Bwana, za kuuliza kwa Bwana, za kuuliza kwa Bwana. Kunafunua uhalisi wa mambo au kitu kwa kina na mapana marefu. Kuuliza kwa Bwana. Tunapouliza kwa Mungu wetu, tunapouliza kwa Muumbaji, kuna vitu vimefichika, vinafunuka, vinakuwa wazi, vinakuwa wazi, vinakuwa wazi. Kunafanya Mungu ajifunue na kuweka wazi mambo unayopaswa kuyafanya ukiwa hapa duniani. Kuuliza kwa Bwana, kuuliza kwa Bwana kunafanya Mungu afunue mambo, ayaweke wazi yanayokuhusu wewe, yanayokuhusu wewe, yanayokuhusu wewe. Kwa sababu kuna saa tunaishi kulingana na mazingira yanavyosema. Na wale mliokuwa mnakuja kwenye semina mnakumbuka. Mnakumbuka. Niliwaambia thamani ya imani ni kusikia. Sasa kusikia inategemeana unasikia wapi.
Kwa sababu duniani kuna sauti nyingi. Kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya shetani, kuna sauti ya wanadamu, kuna sauti ya mazingira. Mazingira yanaweza yakasema bila Mungu kuhusika, bila shetani kuhusika, bila mwanadamu kuhusika. Na mwanadamu anaweza akasema bila shetani kuhusika, bila Mungu kuhusika. Na shetani anaweza akasema bila Mungu kuhusika, bila mwanadamu kuhusika, bila mazingira kuhusika. Na Mungu anaweza akasema. Sasa kwenye maisha ya mwanadamu alikusudiwa huyu mwanadamu awe anauliza sehemu moja, kwa Mungu peke yake, kwa Mungu peke yake, kwa Mungu peke yake. Sababu hata huyu baba unayemuuliza mengine kukuhusu wewe hajui. Hajui. Baba, niolewe na nani eti? Aliye na digrii ngapi? Tajiri. Mwanadamu ana ukomo wake wa kuona unaishia hapo alipokurudi nyuma. Kuanzia hapo alipokwenda mbele haoni. Haoni. Sasa huyu unayemuuliza